Nendeni mkajitunze, msikimbilie maisha. Nyie mko hapa mnataka kuendelea kusoma. Niwasihi tena, mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea sana. Na kumbukeni kiapo chenu na mkakiishi kiapo hicho. Kuanzia sasa natamka rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria, Operation Nishati Safi hapa kikosini yamefungwa rasmi.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Ripoti ya leo inatokea hapa katika kambi ya 821 Bombola. Vijana zaidi ya 200 wameweza kuhitimu mafunzo ya awali ya kijeshi Operation Nishati Safi kutokea hapa katika kambi ya 821. Na mgeni rasmi ambaye amekuja kufunga ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Dr. Rashid Chuachua, ambaye baada ya kumaliza mafunzo haya ameweza kuzungumza na vijana hawa ambao wanaenda sasa mtaani, wanaenda vyuoni kwa ajili ya kuendelea na maisha ya kawaida. Kipi ambacho wamejifunza waweze kukitumia zaidi huko mtaani kwenye maisha ya kawaida. Ripoti za Ayo TV kutokea hapa katika kambi ya 821 Bombola. Na hivi ndivyo Dr. Rashid Chuachua, mkuu wa wilaya ya Kigoma, ambavyo alihitimisha mafunzo haya ya Operation Nishati Safi kutokea hapa katika kambi hii ya 821 Bombola.
Nendeni mkazingatie matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi vijana wengi wamekuwa wakijiingiza kwenye changamoto ya matumizi yasiyo sahihi ya mitandao ya kijamii. Tunafahamu dunia ina utandawazi mwingi, lakini tuendelee kuzingatia mila na desturi zetu pale ambapo tunakuwa tunatumia simu zetu, ili mitandao hiyo isitufanye tuingie kwenye changamoto. Ninyi mnafahamu, pamoja na kulinda maadili yetu, lakini serikali inayo sheria ya cyber crime ambayo inadhibiti matendo yote yasiyofaa yanayotokana na matumizi mabaya ya mitandao. Ndugu zangu, pamoja na mambo mengine, naomba niwaase kama ambavyo tunawaasa mara zote watoto wetu, tusijiingize kwenye changamoto ya matumizi ya vilevi pamoja na madawa ya kulevya. Hili ni janga kubwa sana kwa vijana. Vijana wengi wanafikiri ili uonekane mtoto wa mjini, uonekane we mjanja, uonekane msela, basi vuta bangi. Vuta bangi uanze kuharibikiwa. Tujiepushe kabisa na matumizi hayo ya madawa ya kulevya. Ninyi bado watoto wadogo. Ukijiingiza mapema kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na vilevi, hautafikia umri huu tulionao sisi. Lakini taifa letu litakwenda kuangamia. Nguvu kazi ya taifa itapotea. Ninyi mnafahamu athari kubwa ya matumizi ya madawa ya kulevya na pombe.
Kwa hali hiyo, mafunzo tunaamini kuwa vijana wamepikwa na wameiva kulingana na miongozo na malezi ya vijana na maelekezo yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Naamini vijana wamefahamu zana ya uzalendo, umoja, mshikamano na ukakamavu na pamoja na kujiamini.
Wapongeza vijana wote kwa kukubali kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, Jeshi la Kujenga Taifa, jamii mliotoka na taifa kwa ujumla. Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyowasababishia matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke kuwa vijana ni taifa la leo na kesho.
Kikosi na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa nidhamu zenu zitaendelea kuwa nzuri pindi mtakapokuwa nyumbani kwenu, vioni na maeneo mbalimbali mtakapokuwa mkitumika kama vijana. Napenda mfahamu kuwa nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio kwa kila jambo. Ili biashara, kazi na shughuli yoyote iweze kufanikiwa, lazima kwanza uwe na nidhamu yako binafsi na pili nidhamu kwa lile jambo unalolifanya.